Mbona ukafanya
Koja bwana, sisi tuna act, una act bibi yangu mbele yangu bwana. Umekosa adabu kijana.
demu yangu?
Wewe, siku hizi unatembea tembea na vijana huko barabara.
Hapana.
Wewe, kaa huko bwana, kaa huko. Pita ukae huko bwana, si eti maneno mingi hapa. Kaa huko.
Si uketi chini. Okay, ile kitu imefanya tukuite hapa madam, juu nataka maisha yako ikuwe na amani, na nataka uweze kuongea ukweli. Ile mambo utaulizwa hapa ama ile mambo nitakuuliza.
Sawa.
Do you know this guy?
Yeah, namjua.
Do you know this guy?
Yeah, namjua.
Ni nani kwako huyu?
Huyu ni rafiki.
Ni rafiki yako?
Mm.
Rafiki?
Ni rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
Karen. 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 Karen.
Mm. Huyu ni rafiki yangu tu.
Karen.
Huyu ni rafiki yangu.
Shut up.
Kim, si umwambie.
Karen, shut up.
Mimi si rafiki yako.
Kim,
Yo,
umeniambia udem ni nani kwako?
manzi yangu.
Manzi yako.
Eh,
Karen, who is Kim to you? First of all, who am I to you? Mimi ni nani kwako?
Ulikuanga my husband.
What happened?
Now please, wacha kutense. You are protected. Na security iko sawa.
Karen.
So ni uongee ukweli ndio tujue venye tutatatua hii maneno. Cause this are a tricky thing na ni kitu ambayo naona ni poa at least kupea amani yako.
Ni sawa basi.
Karen,
Yes.
what happened? Nini ilifanyika ndo nikaacha kuwa bwana wako?
Sasa wewe unajua
Nakuuliza wewe, usinijibu swali na swali.
tena mimba si yangu.
Karen, wewe ni njua tukuotanie? Hmm? Karen, I'm talking to you. Wewe ni njua tukuotanie? Kim anasema mimba ni yake.
Mimi ni yako.
And you claiming that the pregnancy is mine. Is that what you're doing to me?
It's yours. Ni yako.
Okay. Mr. Kim, umesikia venye msichana amesema?
Sasa, nasikia.
Mimba si yako. Kwa nini unasema mimba ni yako?
Juu nini ilikuwa ni
Tueleze, tupee ka story, tuambie mimi nasema mimba ni yangu kwa sababu ya hivi na hivi na hivi.
okay. Karen mahali tulipatananga. Tulikuja tukaingiana, akakuwa demu kwangu. Mimi niko na nyumba yangu. So tukapanga tu date, akatembea kijani. Hiyo siku akalala huko usiku. So hapo ndo alipatia ball. Yeah.
Mimi nikalala kwako.
Eh, ulilalanga kwangu.
Dan, mimi nishailala nje. Nishailala nje.
Ulijuaje amepata mimba?
Juu nilikuwa na yeye mechi. Eh, tulikuwa kwa mechi na yeye hapo ndo alipatia ball.
Mimi.
Eh.
Mimi.
Wewe
Unaota. Mimi hatukuwa na wewe.
sinaota.
Wewe hatukuwa na wewe. Huyu anaongea vitu zake, usimsikize.
Yo bro, utakubali hiyo maneno?
Sikiza bro. Sikiza Kim. Karen, sijakuwa around for about 3 months. And the time nilikuwa hapa, the time we met with Deb, the pregnancy was about 1 month. Ilikuwa mimba ya mwezi moja, sio? If I can remember well. Ilikuwa mimba ya mwezi moja. Tunaelewana? And Sahi is 3 months. So approximately inafaa kuwa ya miezi ngapi? 4. Sawa. Na Karen, Kim amesema mimba ni yake. Esi, Karen, nilikujengea.
Mm.
Uko na kwako.
Eh.
Karen, ni chakula sikupi. Karen, nakupa chakula.
Lakini si tuliachana.
I'm talking of the time we were together.
Okay, yeah.
Na kwa nini ulichukua hatua ya kwenda kulala kwa mwanaume mwingine kama umeacha kwako?
Mi sijailala kwake.
What if, what if hiyo siku kuliibwa? Dave.
Okay, Karen, hebu tuambie ni kwa nini ukaamua kutafuta mwanaume mwingine?
Yeah.
Ni nini ulikuwa umekosa? Ni amani? Ni kupigwa?
Tuseme Dave, ni zote. Venye tu nilikuwa nimesema hapo mbeleni. Alikuwa hakuwa ananipatia time, kunipiga. Sikuwa hadi namuelewa. Alikuwa anataka nini?
Dave. Allow me to use you as an example. Eh? Sahi bibi yako ako wapi? Ako home?
Kwa nyumba.
Ako kwa nyumba, si ndio? Sahi bibi yako ako nawe? Sio kwa job? Bibi yako ako naye?
Hapana.
I'm trying to mean this. Kama unataka attention, then look for someone mwenye ako idle. Ama iko aje? Juu siwezi acha kazi nikuje nikae na utakula attention. Utakula time. Utakula kukaa na wewe hapo kila saa tuko bed. Sijui hiyo nini nini. Utakula kuzaa watoto, utazaa watoto wakule.
Sikatai hiyo yote. Lakini si ulikuwa unanipiga?
But you are claiming that nakupiga aje?
Huku unanipatia peace kwa nyumba.
Nishakupiga. Oh, so nikiingia kwa nyumba ulikuwa unatoroka, sio?
Nishaitoroka.
Dave, wakati tulipatana udemu alisema like we live in a happy life. Was it that true? True. Like now you want to unataka kunifanya like mi nakwanga tu hard guard kwako. Is that what you're trying to mean? Hmm? Karen,
Umeishi kunikosesha amani.
nakukosesha amani.
Hata
So, juu nakukosesha, ushainiambia nakukosesha amani?
hadi last time venye Dave alituita. Dave, unakumbuka akinipiga pale mbele ya watu? Na kama alikuwa ananipiga hivyo kwa nyumba,
Oh, so mimi ni mtu wa kupiga tu watu, si ndio?
yaani watu waliona. Hii si kitu ya kusema ati unipigangi. Alafu wewe useme ukweli, tulikuwa na wewe wapi?
Like unajua aje? Sikiza. Mi kitu nataka tu ni simple eh. Kama mimba ni yangu, nataka nirudi kwa nyumba na bibi yangu. That's all. Kama si yangu, nitoke hapa niende. I don't want to know ni nini, gharama gani nimetumia, ni vitu ngapi zangu zimetumia kwa nyumba na bibi yangu. That's all. Kama si yangu, nitoke hapa niende. I don't want to know ni nini, gharama gani nimetumia, ni vitu ngapi zangu zimetumika. I'm just living just for nini, for peace. Nothing more. Like I mean nothing more. Because Dave, like I'm just tired. I'm tired. Like I'm totally tired. How can I just be working hard so that I can feed my family? And then the family you're working hard for, they don't even appreciate, not even a single day, not how. Why am I working? It's better I look for someone else who is giving me what it takes to be a wife. It's not a matter of chasing here and up, running up and down. That you nini nimeenda job, nimekuja nimepata mimba. Like I'm not even sure kama mimba ni yangu. Like what am I doing now?
Ni yako.
I'm just wasting my time. Not only my time but also my resources.
Unataka nikufanyie nini ndio uamini ni yako?
Unasema mimba ni yangu, yeah. But you Cheating on me. The guy is saying that he's claiming that the body, nini, the pregnancy is his. He's claiming that on camera. Am I lying? Am I talking out of my sense? Do you mean I'm talking out of my sense? Ama hizi ni vitu zangu nimejuhudia saa hii. Kim, whose pregnancy is this?
Mimi najua ball ni yangu.
Boni yako.
Uongo.
And the girl is claiming that the pregnancy is mine.